Wafanyabiashara wa vyuma chakavu mkoani Mwanza wamelalamikia kusitishwa kwa utoaji wa vibali vipya baada ya vibali vya awali kumaliza muda wake na kudai kuwa hali hiyo inasababisha usumbufu barabarani wakati wa kusafirisha vyuma hivyo vilivyokusanywa na kupelekwa katika maeneo ya kuhifadhia kabla ya kusafirishwa.
Vibali havipo mpaka leo, toka Januari mpaka sasa havijatolewa. Sasa tunashindwa kufanya biashara au tubebe bunduki, tutakamatwa. Sisi hapa ni kazi, tufanye kazi, familia zetu ziende sawa, lakini huku njiani mapolisi wanatusumbua sana.
Kiwango cha malipo tunachotozwa milioni 11 hailingani na kipato tunachoingiza, ila kwa sababu tunalazimika kutii sheria za nchi, inalazimika tulipe, lakini ukilinganisha na mapato tunayopata kwa mwaka, gharama iko juu sana.
Jambo lingine nimesikia la watu tunaombwa rushwa. Jamani, rushwa aliyetoa, anayepokea, wote ni watuhumiwa. Hupaswi kumpa yoyote pesa yako kwa njia ambayo sio halali. Kama ni kweli halali anaichukua hiyo pesa, akupe risiti ya electronic ukalipia kwenye mfumo, yaingie mapato hayo kwenye nini, kwenye TRA. Lakini yule anayekuambia kwamba nipe hiki ili nifumbe macho, huyo ni mtuhumiwa na yeye.